Na je, tathmini yake ikoje? Tunaamini kwamba kama kuna jengo lililodondoka kwa sababu ambazo zitatolewa baada ya kufanya uchunguzi unaoendelea, basi very likely kwamba inawezekana si moja, yapo na mengine pia ya namna hiyo. Hizo ni anticipations. Kwa hiyo tutarejee baada ya taarifa, tutafanya kazi ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pamoja na haya yote, nia ya serikali sio mbaya, si kuleta taharuki. Ukileta taharuki leo kuanza kusema jengo lako litabomolewa, wapo watu walafi, wala rushwa, wezi ambao watakwenda kuanza kutishia wafanyabiashara wa Kariakoo na kuonyesha wao ni mafundi waliotumwa na serikali kuanza kubomoa majengo yao. Nimeona ripoti inayosema na taarifa kwamba jengo hili ni bovu, tunataka tubomoe. Sasa ni mimi niwape tu ukweli ni kwamba jengo lile kuna mambo makubwa mawili. Inawezekana ni bovu na inawezekana sio bovu. Lakini kitu ambacho ninacho na ninachokifahamu vizuri kwenu mkijue, jengo lile lina mgogoro wa wanafamilia. Wapo wana mwenyewe alishafariki, lakini wakawepo wasimamizi wakagawana hisa. Inawezekana ndani ya familia kuna mtu ameshachungulia fursa na amepata mteja, na sasa kigezo, jamani, jengo hili bovu litaua watu, tubomoe na kila kitu. Na ni kweli kwamba injinia wa Ilala aliandika barua kuwaruhusu, lakini na yeye tulimuuliza, uliyemwandikia kumruhusu anaitwa nani na jengo ni la nani? Kuna legal procedures lazima zifuatwe. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari mnapopokea taarifa hizi kwamba kuna jengo kule bovu, ondokeni na taarifa kwamba mkuu wa mkoa anasema inawezekana ni kweli au inawezekana si kweli, lakini ukweli ni kwamba lina mgogoro wa kifamilia. Kwa hiyo mgogoro wa kifamilia unaweza ukapelekea hayo machache ambayo nimekushasema. Kwa hiyo don't take it as granted. Make sure unafanya reasoning ili angalau uweze kutoa taarifa ambayo ni nzuri zaidi. Na ukitaka kufahamu hayo, nipo tayari hata kuwakutanisha na wamiliki wa majengo hayo waliopata hisa ili waongee wao wenyewe na muwasikilize, halafu muwaripotie Watanzania kuhusu kinachozungumzwa. Sasa ubovu wa jengo ama kutokosa au jengo kutokuwa bovu, liliulizwa swali hapa na ndugu yetu mmoja kwamba kuna kamati za majengo. In fact, majengo haya huwa yanajengwa kiuinjinia. Huwa kuna kitu kinaitwa kwanza, kama ni kampuni, ukienda kwenye nyaraka, mmiliki wa jengo sio yeye. Sasa kama unakwenda kwenye legal procedures, maana yake utafeli ukienda kumkamata mtu ambaye documents zake hazimsomi, lakini ni kweli ni mmiliki wa jengo, lakini evidence ni nini? Si nyaraka, si ndio jamani? Kwa hiyo itabaki tu hii ya say hajakamatwa, hajakamatwa. Je, ndiye nyaraka zinasema ndiye mmiliki? Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari muwe timamu kidogo hapo ili muweze kuelewa, lakini mimi na uhakika kwamba wale wote ambao nyaraka zinawasoma walikamatwa na wakafikishwa polisi na taratibu zingine zikaendelea. Tumezungumzia swala Bwana Hamisi kuhusiana na ujenzi wa